Hatimaye wachunguzi wa UN waishtumu Urusi kukiuka haki za binadamu. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamezituhumu mamlaka za Urusi kwa ukiukaji wa haki za binadamu dhidi ya raia wa Ukraine, ambapo wamesema matukio mengi ni uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Kwa ripoti yake ya kwanza kuhusu hali ya Ukraine tangu Urusi kuivamia nchi hiyo Februari 24 mwaka 2022, wajumbe watatu wa tume ya uchunguzi ya kimataifa kwa Ukraine imehitimisha kuwa mamlaka nchini Urusi zimefanya ukiukaji wa sheria za kimataifa za haki za binadamu. Wachunguzi hao wamesema uhalifu wa vita ni pamoja na mashambulizi dhidi ya Ukraine na miundombinu iliyohusiana na nishati, mauaji ya kukusudia, mateso na vitendo vya kinyama, kuweka watu vizuizini bila sheria, ubakaji na kuhamisha na kuondoa kinyume cha sheria watoto kutoka Ukraine. Ofisi ya Umoja wa Mataifa katika ripoti hiyo pia imeeleza kubaini zaidi ya watu milioni 5.4 wamekoseshwa makazi ndani ya nchi na zaidi ya Wa Ukraine milioni 8.1 wamekimbia kama wakimbizi katika nchi jirani za Ulaya. Ni wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamezishutumu mamlaka za Urusi kwa ukiukaji wa haki za binadamu dhidi ya raia wa Ukraine, ambapo wamesema matukio mengi ni ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema rais wa sasa amebadilisha pakubwa katika nchi ya Tanzania. Kikubwa kilichobadilika awamu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni kupanga Ikulu ya Magogoni. Nchi yetu inatawaliwa na rais. Rais ni kila kitu, kama ambavyo polisi walikuwa wanasema rais ndio mwisho, haijalishi sheria inasema nini. Sasa yule aliyekuwa anawatumia vibaya polisi wakati ule kaamriwa kuamuru kutupiga, kutufungulia kesi za uongo, kutuua, kutuondoa, na amekuja mpangaji mwingine wa Ikulu anasema haya mambo hayafai, na polisi wanakubali kwa hilo walikuwa wanalifanya. Rais wa sasa aliyeko madarakani amebadilisha pakubwa, kwani aamuru kama ambavyo walikuwa wanaamuliwa na wakati wa hayati John Pombe Magufuli. Ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema kikubwa kilichobadilika awamu ya Rais Samia Suluhu Hassan ni kupanga Ikulu ya Magogoni. Nchi yetu inatawaliwa na rais. Rais ni kila kitu, kama ambavyo polisi walikuwa wanasema rais ndio mwisho, haijalishi sheria inasema nini. Sasa yule aliyekuwa anawatumia vibaya polisi wakati ule kuamuru kutupiga, kutufungulia kesi za uongo, kutuua, ameondoka na amekuja mpangaji mwingine wa Ikulu. Akasema haya mambo hayafai na polisi wanakubali kwa hilo walikuwa wanafanya. Rais wa sasa aliyekuwa madarakani amebadilisha sehemu kubwa, kwani aamuru kama ambavyo walikuwa wanaamuliwa wakati wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na hospitali ya Makoe mjini Geita imetoa vitu mbalimbali vinavyosaidia watu wanaojitokeza katika zoezi la utoaji wa damu mkoani Geita. Akizungumza, kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Geita Sunday Mwakyusa amesema bado wana uhitaji wa damu ambao kwa mwezi wanahitaji chupa 60 au 65 na kuomba wananchi wajitokeze ili kusaidia wenye uhitaji wa damu. Akizungumza, kaimu mkurugenzi wa hospitali ya Makoe iliyoko mjini Geita Jeremia Lumona amesema wamefanya hivyo kwa lengo la kusaidia juhudi za upatikanaji wa damu ili kuokoa maisha ya watu wenye uhitaji wa damu. Taarifa kutoka huko Geita, hospitali ya Makoe mjini Geita imetoa vitu mbalimbali vinavyosaidia watu wanaojitokeza katika zoezi la utoaji damu katika mkoa wa Geita.